Okay, thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Niko behind ya nyuma ya Gen Z. Mimi niko upinzani. Na kuna vitu zinafanyika ni mbaya. Kuna watu wanajipiga kifua. Niliona Gaucho akijipiga kifua akisema ya kwamba Halifa na yule ndugu yetu wa Mombasa yule wajipange, sijui waambie watakutana wapi, sijui na hizo takataka Gen Z waonane. Na niliona pia mkubwa wa Goons anajiita sijui Swale, mkubwa wa Goons pia akisema wajaribu Gaucho waone. Mimi nataka niseme hizi vita ambazo Kenya tunapigana nazo sio vita ya Mjaluo, sio vita ya Mluya, sio vita ya Mkikuyu, sio vita ya Mkamba, ni vita ya Kenya mzima, kwa sababu uchumi imeface Kenya mzima. Finance bill, budget ya 2020, 2023 2024 ilikuwa imelenga Kenya mzima. Budget ya 2025 2026 ni Kenya mzima. So mimi nataka niambie wale vijana ambao wanajipiga kifua, Gaucho tumeona amejipiga kifua sana. Sasa kama wewe ni mwanaume really, kwa nini mnakimbia? Si mkuje mkabiliane na wananchi, mkabiliane na Gen Z. Mimi Gaucho amenipigia simu mara mingi akinitisha wenye ataniua, namwambia kuja Jacaranda kama wewe ni mwanaume, na sikimbiangi. Sikimbiangi juu mwanaume ni kujitolea, umenyane na mwenzako. Sasa naona wakina Swale wamekimbia, wako ushago, wanaomba msamaha. Gaucho pia sijui ako wapi, anatetemeka. Nyinyi kama ni wanaume na mnajua Gen Z ni kusema nini, ama Gen Z mkitaka kujua Gen Z hawajoko, msicheze na watu wenye walikimbiza wabunge mpaka wakaambia wabunge wasiingie mashinani na wakuingia. Nataka niambie Gaucho, wewe ni sosa kwa Gen Z. Na mimi sio ya kwamba sikuthreaten, mimi sina hiyo tabia ya kukutisha, kuona uko na kiongozi fulani na kupigia simu na hapana. Wewe ukiwa nao viongozi unakuanga nao kwa benefit yako, na pia mimi nikiwa nao viongozi na kuanga nao ni benefit yangu. So mimi nataka niambie Gaucho, kama wewe ni mwanaume, kuja tu Nairobi tupige siasa yenye ulikuwa unapiga pale Jeevanjee. Ni nini unajificha? Wanaume hawajifichi. Mwanaume kamili ni kutokea. Tokea na hiyo timu ulikuwa unasema uko na timu. Juu pia sisi Gen Z tuko na timu. Wacha kutishatisha watu kikiumana unatoka siaka. Atunakimbia. Kuja Jeevanjee upige siasa yako. Mimi niko hapa Jacaranda napiga siasa yangu. Na ndio mimi nilikuambia hauendi mbali. Hata ukuwe na pesa kiwango gani, Gen Z bado anakusaki my friend. Si uliwatishia ukaambia uko na goons. Baba my friend, hata ukuwe na milioni 20, hata ukae huko Zanzibar miaka 2, ukirudi Gen Z wako na wewe bamba kwa bamba. Hatuwezi ruhusu ujinga hii Kenya kwa sababu ya mtu mmoja. Hiyo Gen Z amekuashua. Hiyo mdomo yako inakaa kama mkundu ya ng'ombe hiyo. Mdomo kubwa. Hata Mungu Gaucho ukipatikana na Gen Z, wale utajua Gen Z ni wakina nani. Hatuendi unapanga goons kuchoma magari. We mtu bure, mtu mwenye hata hauna familia, mtu mwenye hauna bibi, unatumika na serikali kuharibu mali ya umma, alafu aseme ati Gen Z ndio ameharibu. Na Gen Z alikuwa na protest kwa sababu kijana mwenzao aliuliwa kiunyama, wewe unatokea kufurahia. Alafu unasema mumepanga kikundi ingine na hapo mbele mnapanga ingine. Tunataka ukirudi hapa Kenya hivi pap, tutakushika utuambie hiyo kikundi mumeficha wapi. Na kama hutatuambia tunakutairi mara ya pili. Kama hujatairi tunakata makende yako tunaenda nayo. Sikudanganyi. Na hii iko serious.
Ni pesa, ni pesa.
Hii ni jackpot sure bet. Hii ni kama Arsenal imekutana na Man U. Weka Arsenal kichwa, itashinda game. Hii ni jackpot. Wakina Swalendi hao wamekimbia wameenda nyumbani. Gen Z, fanyeni kazi yenu. Na mimi kama Nuru Okanga niko nyuma ya Gen Z. Na ndio nilisema siwezi unga hii serikali ambayo imeoza. Na ninaongea bila uoga ya kwamba Gaucho ndio mtu ambaye anapanga goons. Mimi mwenyewe alinipangia goons. Na tulikuwa kwa ODM tukiwa maandamano kule Machakos, mkutano ya Baba Raila Odinga. Goons walikuja mpaka kwa gari ya PK Salasya. Kama sio bodyguard wa PK Salasya ningepigwa. Gaucho ndio mtu anajua kupanga goons, lakini round hii umepangia goons watu wabaya. Hatunatishia Boniface Mwangi.
Atunatishia Halifa, atu anachukua pesa kwa wazungu, ati pangeni mkuje. Umekimbia nini? Tokea kama wewe ni ndume, tokea. Tokea useme mimi ndio huyu. Tokea uonekane town. Uone venye Gen Z atakufanya. Hata tuko na maaskari maGen Z na pia wanakutafuta. Maaskari nao maGen Z. So wewe Gaucho, wacha kukimbia. Kuja tuonane na wewe mtu kumundu. Mimi niko. Na wakati unanipigia simu, unanitusi, unanitukana, unanitishia, utanitumia watu wanipige, sijui utanifanyia nini. Na kuanga tu hapa Jacaranda, hakuna mahali naendanga. Na sio kwamba ati siwezi enda nyumbani, naweza enda. But najuanga wewe ni mtu akili pungwani. Nati moja ilitoka kwa akili yako. Juu zile vitu unaongea mtu wa normal hafai kuongea. Wewe unasema ati watu wapigane. Wewe unaweza vita Gaucho? Unaweza vita? Wakifungua tu mkono upigane dakika 10, unaweza? Usiguze kwa Boniface Mwangi na usiguze kwa huyo mama Halifa. Usimguze. Hao ni viongozi wetu na tumeshajitolea na hao viongozi. Na sisi tuko upinzani, kula pole pole. Utararuka mdomo. Ulisema ati mimi utanipea sumu, my friend. Gen Z amekuchunia sumu ile uja hiyo, hauwezi onekana town. Huwezi. Na hiyo nakuashua. Thank you very much. Na mimi kama Nuru Okanga niko Nairobi na sikimbii. I rest my case.